Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Hadha wa inna litaghina la sharra maab. Habari ndo kama hiyo mnavyoelezwa. Hakika ya watu watakaoishi nje ya nidhamu ya Allah, nje ya taratibu za dini, wana marejeo mabaya mno. Jahannama yaslaunaha fabisal mihad, marejeo mabaya ni kuishi katika moto wa Jahannam, na ni mahala pabaya palioje pa kupumzika. Hadha falyadhuquhu hamimun wa ghassaq, ishara ya adhabu zao, wataambiwa haya ndiyo mliyoyatayarisha. Kwa hivyo watu wa aina hii watapaswa waonje maji ya moto na usaha. Wa akharu min shaklihi azwajun, na kuna adhabu nyingine mbalimbali zinazofanana na hizo. Hadha faujun muqtahimun ma'akum, hili ni kundi la watu ambao wanaungana na nyinyi. Wanaambiwa waliotangulia kufika viongozi, hawa ndio wafuasi wenu, waitifaki wenu, marafiki zenu, wanaungana na nyinyi. Na wao watasema la marhaban bihim, hao wanaokuja kuungana na sisi wala hatuwezi kuwaambia karibuni, hawakaribishiki huku. Innahum salu nar, huku wanakuja kuingia motoni. Na hao wanaoambiwa, wanaotolewa taarifa kuwa wanakuja, na wao watasema wakisikia kauli za viongozi wao, qalu bal antum la marhaban bikum antum qaddamtumuhu lana fabisa alqarar, nyinyi ndo hamna makaribisho, nyinyi ndiyo mliotufanyia matayarisho, maandalizi ya kututangulizia adhabu hii. Matokeo haya ni kwa sababu yenu nyinyi. Ni mahala mabaya palioje tunapofikia leo. Tulishia hapo kwenye aya ya 60 kwenye darsa iliyopita. Bado mjadala huu unaendelea kwenye aya zinazofuata. Allah anatusimulia, yani haya mambo hivi ndivyo yatakavyokuwa. Tunasimuliwa kabla hayajatokea, lakini ndivyo yatakavyokuwa. Aya 61 inasema qalu, watasema watu wa motoni, rabbana man qaddama lana hadha, Mola wetu tunakuomba yule aliyetusababishia matokeo haya, fazidhu adhaban dhi'fan fi nnari, mzidishie adhabu maradufu, adhabu utakayotupa sisi, yeye mpe mara mbili. Wale wafuasi waliofuata hapa sera, miundombinu, miongozo, siku hiyo watakuja kujua kwamba hawa ndio waliotupoteza, na watawaombea laana, watawaapiza, watawaombea waongezewe adhabu mara mbili. Qalu, watasema watu wa motoni kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa Kiswahili safi wataomba watu wa motoni, wale ambao duniani walikuwa wanaongozwa, watawaombea viongozi wao kwa kusema rabbana, ewe Mola wetu, man qaddama lana hadha, yule aliyetufikisha hapa, aliyetusababishia kupata matokeo haya, fazidhu adhaban dhifa, mzidishie adhabu maradufu, yani twice as much kama tunayopata sisi, mpeye mara mbili. Finnari, katika moto. Waqalu, na kwa ujumla wao wale wakubwa, wafuasi, watendaji watasema, waqalu, watasema watu wa motoni, ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrari, leo kulikoni? Mbona hatuwaoni wale watu ambao duniani tulikuwa tunawahesabu kuwa ni watu wabaya, watu wa shari, wale tuliokuwa tunawabughudhi bughudhi, tunawapiga piga, tumewaua ua, tumewafunga funga, mbona leo hatuwaoni? Attakhadhnahum sikhriya, ina maana wenzetu walikuwa wako right, walikuwa wameshika haki, sisi tukawadhulumu, tukawafanyia sivyo. Amzaghat anhumul absar, au ni wabaya kweli wa muhumuhumu, lakini kwa wingi tu wa watu wako nje ya macho yetu. Manake mpaka mtu akateswa kwa ajili ya dini yake hapa duniani, mtesaji huwa ana 100% au zaidi ya kwamba huyu ni mtu mkorofi, analeta tabu, hafati maagizo ya viongozi. Kwa hiyo wakamhukumu, wakampa adhabu, wakamtesa, wakamuua, na nafsi zao zimetulia kwamba anastahiki kwa sababu ni mkorofi. Sasa kama walimhukumu mkorofi, muovu, mbaya, afuate taratibu mahala pake, bila shaka na yeye alikuwa anastahiki akae huko kwenye adhabu. Kwa hiyo watawatafuta wale wabaya wao duniani kwenye mazingira ambayo wao ndo wamefikia. Wao wamesomewa mashtaka, wameambiwa nyinyi ni wabaya, mnastahiki adhabu, na walitegemea na wale waliowahukumu wao kuwa ni wabaya, wakawaadhibu wawakute kule. Sasa watasema ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrari, ikoje hii leo? Mbona wale watu tuliokuwa tunawahesabu ni watu wa shari hatuwaoni leo humu? Wale wakorofi wasumbufu kule duniani wako wapi? Attakhadhnahum sikhriya, ina maana tuliowafanyia dhuluma, walikuwa wako sawa, sisi ndo tumewadhulumu. Au ni wabaya kweli, lakini zaghat anhumul absaru, humu kwa sababu ya wingi wa watu, macho yetu tu yamejisita na wao hatuwaoni. Inna dhalika la haqqun takhasumu ahli nar. Allah anasema wallahi, hayo ni mambo ya haki, hivi ndivyo itakavyokuwa. Watu wa motoni watakuwa wanahasimiana wenyewe kwa wenyewe, wanachongeana wenyewe kwa wenyewe. Inna dhalika la haqqun, hakika hayo ni kweli, hakika hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa. Takhasumu ahli nari, kugombana kwa watu wa motoni. Hapa wanaelewana, mkubwa anatoa amri, wanaoamrishwa wanatii kwa ukamilifu na wanajihesabu wako sawa, lakini kama hawakufanya walioyafanya kwa utaratibu wa dini ya Allah, style ya maisha yao haiko sahihi, walioyafanya sio sawa. Kwa hiyo waamrishaji na waamrishwaji waliomwasi Mungu wanakwenda mahala pamoja, na wakishapewa matokeo yao wakenda hapo mahala pamoja, hawatoelewana, watalaumiana, watachongeana, watashtakiana, watalaaniana, kama alivyosema Nabii Ibrahim. Allah amemnukuu Nabii Ibrahim kwenye Suratul Ankabut. Nabii Ibrahim kawaambia watu wake, Innama takhadhtum awthanan mawaddata bainikum fil hayati dunya, nyinyi watu wangu mmefanya masanamu ndo miungu na mnaiabudu kwa mapenzi baina yenu kwenye maisha yenu ya dunia. Hamuoni, hamsikii, mnasema dini yenu ni hiyo mlorithi kwa wazee wenu na ibada zenu ni hizo mlizofunzwa na wazee wenu. Haki mmeletewa, mnaikataa. Mnafahamishwa Mola wa kweli anayestahiki kuabudiwa, mnampinga. Mapenzi yenu yote nyoyoni, mmeshibisha nyoyo zenu mapenzi ya masanamu kwenye maisha yenu ya dunia. Thumma yaumal qiyamati, halafu siku ya kiyama. Sasa dunia itaisha, mnaondoka. Siku ya kiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'd, mtakwenda kukataana wenyewe kwa wenyewe. Wayal'anu ba'dukum ba'dha, na mtalaaniana huko mbele ya Allah wenyewe kwa wenyewe. Hapa mnapendana, lakini huko mbele mnakokwenda itakuwa ni kizaazaa hiki. Wa ma'wakumun naru, na mafikio yenu ni motoni. Wa bi'sal masir, na ni mwisho mbaya mtu kuishia motoni. Kwa hiyo yamezungumzwa haya kwa lugha fasaha kwenye sura nyingi tu za Qur'ani, na aya nyingi zimeelezea mambo haya. Watu wanaishi duniani kwa namna ambavyo wenyewe wanapenda, wakiletewa ukumbusho wa Rahmani haukubaliki katika nyoyo zao, wanaukataa. Wanaishi hivyo mpaka muda unaisha. Wakishaondoka duniani ndo wanajua kuwa walikosea, na siku ya Kiyama watalaumiana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Qalu, watasema watu wa motoni, Rabbana man qaddama lana hadha, ewe Mola wetu, yule aliyetupeleka hapa, aliyesababisha tukapata matokeo haya, fazidhu adhaban dhifan fi nnari, mzidishie adhabu maradufu motoni. Hadha aidan min kalami al-atba'i, haya pia ni maneno ya wale wafuasi, akina sisi raia tunaongozwa hapa duniani, tukashibishwa sera, dira, ilani na vitu vingine, tukafata na kutii maagizo kutoka moyoni, na mara nyingine tunayoamrishwa yanapingana na yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunayokatazwa pia yanapingana na Allah. Huenda tukaamrishwa jambo kwenye dini halitakiwi, uwa wewe unaua tu, wakati unayemuua kwenye dini hana stahili ya kuuliwa. Piga huyo, wewe unapiga tu, lakini kosa alilolifanya kwenye dini halitambuliwi kuwa kosa. Huyo hastahiki, usimpe hiyo haki yake. Wewe unatekeleza tu agizo, kumbe yote unayoamrishwa ni makosa, lakini mwenyewe kwenye ajira yako unajiona uko sawa, na unamwambia unayemdhulumu, usije ukaniharibia kazi, usinifundishe kazi. Lakini haya mwisho wake ni hapa hapa tu. Tukishaondoka tunakokwenda kuna uadilifu wa hali ya juu. Kwa hiyo maneno haya yanayosimuliwa hapa ni maneno ambayo watayasema wafuasi wale ambao duniani walikuwa wanaongozwa, ndio watakao kwenda kusema akhira maneno haya. Hadha aidan min kalami al-atba'i, haya pia ni katika maneno ya wafuasi. Da'u Allah, watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, an yudhaifa al-adhaba, aongeze adhabu mara mbili, liruasaihim, kuwaongezea wale viongozi wao. Mola wetu, hawa mabosi wetu, hawa viongozi wetu, ile adhabu utakayokuwa umetukadiria sisi, wao wafanyie mara mbili.
Alladhina, viongozi ambao aujabu lahumul adhaba, wao viongozi ndio waliokuwa sababu ya kuwawajibishia wale wafuasi wao kupata matokeo ya kuingia kwenye adhabu. Fahuwa, maneno haya kaqaulihim, ni kama maneno yao wafuasi watakayosema yalivyonukuliwa kwenye aya nyingine, rabbana, ewe Mola wetu, haulai adalluna, hawa hawa viongozi wetu ndio waliotupoteza, tuliwafuata kwa moyo mmoja tukidhani wako sawa, kumbe mwongozo waliokuwa wanatuongoza nao sio. Haulai adalluna, Mola wetu hawa ndio waliotupoteza. Faatihim adhaban dhifan minan nari, wape adhabu maradufu motoni. Hiyo ni aya 38 Suratul A'raf, na nimesema ziko nyingi. Wadhifu, na neno dhifu, fazidhum adhaban dhifa, wazidishie adhabu mara mbili. Neno dhif maana yake ziyadatul mithli, ni nyongeza mfano wa ile ya kwanza. Kama kapewa 10 muongeze na 10, ndo dhif. Kama ana 100 muongeze na 100 nyingine. Qala al-Baydawi, amesema Baydawi, wa qala al-atba'u aidan, wafuasi yani watu ambao duniani walikuwa wanaongozwa pia watasema maneno haya, rabbana haulai adalluna, ewe Mola wetu, hawa ndio waliokuwa viongozi wetu, kumbe wametupoteza. Sasa kwa sababu tulipotea kwa ajili yao, wao ndio sababu ya kupotea kwetu. Faatihim adhaban dhifan fi nnari, wape adhabu mara mbili utakayotupa sisi ya motoni. Ai, maana yake wanaomba wafuasi raia, atihim mudhaafan, wape adhabu kama unayotupa sisi iliyoongezwa mara mbili. Wadhalika, na lugha hiyo wanayoitumia, an yazida ala adhabihi mithlihi, wanamuomba Allah azidishe kwenye adhabu aliyowakadiria mfano kama hiyo mara ya pili. Fayasiru dhifaini, ili wakubwa wapate mara mbili. Sisi ukitupa 10 10, wape mara 20 20. Waqalu, pia watasema watu wa motoni, malana la nara rijalan. Haya watasema wakubwa na watasema wafuasi wao pia, malana la nara rijalan, lakini kuna watu tulikuwa tunawahesabu ni watu wakorofi, wali misbehave, walikosea taratibu, tuliwaadhibu, walitusumbua. Mbona leo hatuwaoni wale wasumbufu wetu? Kama huku ni kwa hala kwa watu wabaya, mbona wale wabaya wetu hatuwaoni, hawapo? Malana, tuna nini au kuna nini upande wetu? La nara rijalan, hatuwaoni wale watu. Kunna nauduhum min al-ashrari, tuliokuwa tunawahesabu duniani ni watu wa shari, watu wabaya. Mbona humu mwahala mwa watu wabaya, wale wabaya hatuwaoni? Ai, maana yake waqala tughatu min ruasai lkufri wa aimmati dalali, wale watu walioishi nje ya taratibu za dini, katika viongozi walioongoza kwa miongozo ya kikafiri, sio ya dini ya Allah, na walikuwa ni viongozi wa upotovu, hawakukubali uongofu ulipowafikia. Ni deni li lazima watalipa. Umeletewa dini halafu unaishi nje ya system ya dini, na unawaambia watu wasa, usituletee udini. Unaongea kinywa kipana kwa raha zako, wala huogopi, lakini kumbe na wewe mwenyewe unakosea. Kwani dini ni ya nani? Wewe unatoka wapi?
Sasa kuna siku katika masiku atakuja kusema mtu kama huyu, malana la nara fi nnari, leo kuna nini? Mbona humu motoni hatuwaoni? Malana, tuna nini? La nara fi nnari, hatuwaoni humu motoni. Haulai alladhina kunna na'udduhum fi dunya min al-ashrari, hawa watu ambao duniani tulikuwa tunawaadhibu kwa sababu tunawahesabu ni watu washari, wakosefu, mbona hawamo humu kwenye chumba cha adhabu? Yaanuna bihim almu'minin, wanamaanisha wale waumini, watu walioshika dini, wakaitwa wana misimamo mikali, wakaitwa magaidi, wakaitwa wakorofi, wakaitwa hivi hivi hivi. Mtu anafanya jambo kwa kumwogopa Mungu au kutaka radhi ya Mungu, lakini linawakera watu wengine. Na ndo hata mitume mnaona wengine wameuliwa, wengine wamekadhibishwa, wengine mpaka wamepigwa vita. Mitume waliotumwa na Allah wamekuja kukuta watu wana system zao za maisha, wana dola zao, wana majeshi yao, wakapambana nao. Kwa hiyo walihesabika wakorofi. Na waliowafuata mitume kama wanavyosema watu wa falsafa, inna ashadda nnasi balaa al-anbiya'u thumma al-amthal fal-amthal. Kwenye dunia hii ya Allah, watu walioishi kwa mitihani migumu zaidi ni manabii. Sisi tunalalamika mitihani ya kila siku, hatujapata mitihani walioipata hao watukufu waliokuja na mageuzi, sera, dira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliishi kwa tabu sana kwenye dunia hii, hawakuwa na raha. Alafu kila anayetaka kuiga maisha ya hao ataishi kwa tabu tu vile vile. Kwa hiyo wanamaanisha wale wakorofi, mbona hatuwaoni? Yaanuna, wanamaanisha bihim, kwa hao wakorofi, hao watu washari, almu'minin, ni watu walioishi kwa mujibu wa imani ya dini, waumini ndio walikuwa kwao ni watu wa shari. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, yuriduna ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wanawakusudia masahaba wa Muhammad, masahaba wa Muhammad waliowaadhibu, wengine wakawaua, wengine wakawapa ulemavu, wengine wakawafilisi mali, wengine wakafanyia hivi na hivi na hivi, kwa maana ya kwamba ni wabaya kweli, wakorofi mbele yao. Sasa wamejikuta na wao wamehukumiwa kwa kosa lile lile la ubaya au ukorofi, wakaingizwa motoni. Sasa wako motoni, wanahoji kama motoni ni mahala pa adhabu, wanaletwa watu wabaya wakorofi, mbona akina fulani hatuwaoni? Walitegemea na wale pia wawakute kule. Yakulu Abu Jahli, kwa mfano Abu Jahli atasema, aina Bilalun, Bilali yuko wapi? Na Abu Jahli alikuwa anashiriki na familia ya Banu Umayya ambayo ndio wamiliki wa mtumwa huyu Bilali, kumwadhibu kupita kiasi, adhabu mbaya mbaya, kwa sababu ni mkorofi. Sasa huyu bwana kwa cheo chake, na siku hiyo atakuwa kishahukumiwa kaingia motoni. Anaamini kwamba motoni ni mahala pa watu waliokosea, na yeye bila shaka makosa yake atakuwa keshayaelewa, kampinga Muhammad mtume wa Mungu. Sasa kama sisi tuliokuwa hatusikilizi kauli za viongozi na miongozo yao tumeletwa humu, mbona wale wakosefu wenye makosa kama haya hatuwaoni? Na sisi tulikuwa viongozi, tumetoa maagizo, kuna watu waliyapinga maagizo yetu, wakafanya tofauti na tulivyokuwa tunaelekeza. Wako wapi wale? Aina Bilalun, Bilalu yuko wapi? Aina Suhaib, Suhaib yuko wapi? Anaitwa Suhaibu Rumi, Suhaibu Mroma, ni Mwarabu lakini aliishi Ulaya kwa siku nyingi.
Akaja zake kwao pale Arabuni, akawa ana taaluma kubwa ya uhunzi, ni mtengenezaji wa silaha, mfuaji wa vyuma na mambo mengine yanayotaalaki na chuma. Suhaib ilipokuja haki kakubali, kasilimu, yakamkuta ya kumkuta, kaadhibiwa sana naye mpaka mwili ukabadilika, akawa kama kenge, yani ngozi ile makovu matupu kwa kuchomwa moto. Yeye si muhunzi? Basi watu wanachukua vile vyuma kama yale mapigilio ya kuwekea viraka kwenye barabara za zamani wakati wa ukoloni, linachomwa moto lile mpaka linakuwa jekundu, halafu wanawekewa nalo mgongoni, kafungwa, linazimikia kwenye nyama zake. Suhaib. Yote haya mtu anahesabu huyu ni mkorofi, lazima apewe adhabu kali mpaka ajirekebishe. Hatutoacha kukuadhibu mpaka uache dini ya Muhammad. Na mtu kashiba imani anasema bora nife kuliko kukufuru. Sasa wanawauliza wakorofi waliokuwa wanaasi serikali wako wapi? Kama Bilali, Suhaib, aina Ammaru, yuko wapi na Ammar ibn Yasir? Na mifano kama hiyo ameipiga Ibnu Abbas kwamba kuna watu kwenye nafasi zao na madaraka yao wanajiona wao wako right kwenye kila wanalolifanya, na wao huwa above the law, wako juu ya sheria, wanahukumu wanachotaka, lakini wao hawataki kuhukumiwa. Sasa makosa watakayoshtakiwa wao watahesabu kwamba kuna watu waliyafanya wakati wao wako madarakani, ndio wanawatafuta kule motoni. Kama huku wanakuja watu wa aina ya makosa haya, wako wapi wale ambao duniani waliyafanya makosa kama haya? Mbona hawakututii sisi tulipokuwa madarakani? Na mwingine Waislamu anatoa maagizo yake ya ajabu ajabu nje ya taratibu za dini, na anataka lazima walioagizwa wa obey order. Ukimtukusa atakwambia we Muislamu gani? Qur'ani yenyewe inasema atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri. Anajiweka yeye pale, yeye ni ulil amri, lazima umtii. Sasa ukimuasi hukwenda kwenye maagizo yake, wewe atakuhesabu ni mkorofi, umekosea. Hata kwenye dini yako pia umekosea. Anakuadhibu with full confidence kwamba wewe ni mtu mbaya. Atakuja kukutafuta motoni, yuko wapi fulani, yuko wapi fulani, yuko wapi fulani, kafanya na yeye kosa kama hili la kutokuwa mtiifu. Ulaika fil firdaus. Lakini Ibn Abbas anasema hao watakaokuwa wanawatafuta motoni wako kwenye Firdaus, pepo ya daraja la kwanza, katu hawawezi kuwaona kwenye mazingira yale kule. Ulaika fil firdausi, hao wako kwenye pepo ya Firdausi, pepo ya daraja la kwanza. Wa ajaban li Abi Jahlin, ajabu iliyoje kwa mtu kama Abu Jahli, miskin, masikini we. Ajabu iliyoje kwa mtu kama Abu Jahli maskini. Aslama ibnuhu Ikrimatu, mwanawe Abu Jahli Ikrima alislimu. Ikrima kaslimu. Wabnatuhu Juwairiya, na binti yake Abu Jahli mwanawe wa kike anaitwa Juwairia binti Abi Jahli alisilimu. Wa aslamat ummuhu, na mama yake Abu Jahli pia kasilimu. Abu Jahli mwenyewe kakomaa mpaka dakika za mwisho anauawa, anasema ni uwe vizuri usije ukaniharibu sura yangu, lakini sitosilimu. Wa aslama akhuhu, ndugu yake pia Abu Jahli alisilimu. Wa kafara huwa, yeye kwenye familia yake ndo akafa kafiri. Sasa atakuja kuwatafuta wabaya aliyowahesabu yeye wabaya motoni, kumbe wao hawakuwa watu wa motoni, wako katika sehemu nyingine tena tukufu kabisa. Qala Ibn Kathiri, na Ibn Kathiri naye amesema hadha ikhbarun anil kuffari fi nnari, hii tunasimliwa sisi Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha taarifa zitakazojiri kwa makafiri motoni. Anatuambia hivi ndivyo itakavyokuwa motoni. Annahum, hakika ya hawa watu wa motoni, yaftakiduna rijalan, watakuwa wanawatafuta sana watu, yani wamo katika akili zao mpaka huko akhera wanawakumbuka. Maana mtu hufanyiwa jambo likabaki taathira yake moyoni mwake na kwenye kumbukumbu zake halisahau. Kamuadhibu mtu kwa chuki mpaka akatowesha maisha yake, kwamba anahesabu huyu mtu kanisumbua sana, mbaya kupita maelezo, mpaka siku hiyo atakuwa anamkumbuka. Watawakumbuka watu na wanawatafuta sehemu za shari za adhabu, lakini hawatawaona. Kanu ya'taqiduna annahum ala dalala, duniani wao walikuwa wanawahesabu kwamba wako katika upotovu, hawa ni wapotovu. Kumbe hawakuwa wapotofu, walikuwa wamepatia, wako kwenye uongofu wa Mola wao. Wahumul mu'minun, watu wenyewe ambao makafiri watawatafuta motoni ni waumini, watawatafuta waumini motoni. Yaqulu Abu Jahl, kwa mfano, yani hizi masahaba wanasimulia hivi kwa sababu wamepewa mifano, vigezo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahli atakuja kusema, mali la ara Bilalan wa Ammaran wa Suhaiban wa fulanan wa fulanan, kama nimehukumiwa mimi kwa kosa hili, mbona hata akina fulani walilifanya kosa hili? Mbona humu nilimo mimi simuoni Bilali, simuoni Ammar, simuoni Suhaib, simuoni na fulani na fulani na fulani, katika wale watu ambao aliwatesa sana kwa chuki mpaka wengine wakapoteza maisha na wengine wakapata ulemavu na wengine wakawa hivi vitu tofauti tofauti. Wa hadha darbu mathalin, lugha hii ya kutajwa Abu Jahli na aliyoyafanya ni kupigwa mfano, tunafahamishwa sisi kwa lugha ya mifano. Wa ila, na kama hukuelewa kuwa hii ni lugha ya mfano, fakullu lkafiri hadha haluhum, makafiri wote, sio Abu Jahli peke yake, makafiri wote wa zama zote mpaka zama zetu hizi, hali yao kule itakuja kuwa kama hivi. Waumini wanaitwa materrorist, magaidi, wanafanyiwa mambo mabaya mno, wanakufa vifo vya ajabu kabisa, na wauaji wanajithibitishia kwamba wako sawa, hawa wanastahiki kufanyiwa hivi. Sasa wao siku ya siku watakuja kujiuliza vile vile, wale ambao walisumbua, walifanya kosa la kutokutii maagizo ya wakubwa, mbona leo hatuwaoni humu? Na sisi tumeshtakiwa kwa kutokutii maagizo ya wakubwa, Mungu na mitume wake. Mbona wale ambao waliasi hawapo pamoja na sisi? Ya'taqiduna anna almu'minina yadkhuluna an-nara, wana itikadi ya kwamba waumini ni watu wa motoni tu. Yani hivi sisi tukikaa humu, Wakristo wanatuhukumu sisi ni watu wa motoni, Wayahudi wanatuhukumu sisi ni watu wa motoni, na kila mtu ambaye ana jambo lake hakubaliani na dini atatuhesabu hivyo, sisi ni watu wabaya. Kwa hiyo watakuja kututafuta motoni, akina fulani wako wapi waliokuwa wanatusumbua sumbua? Falamma dakhalaha alkufaru, ule moto wakeshauingia makafiri, iftakaduhum, watawatafuta wale wabaya wao kule, lakini watawakosa, hawatowaona. Falam yajiduhum, hawatowaona kule motoni. Na wasipowaona ndo watajiuliza masuala kama haya kwa lugha ya wazi, open language, kinywa kipana. Ma lana la nara rijalan kunna naudduhum min al-ashrari, Kuna nini? Mbona hatuwaoni wale watu ambao duniani sisi tukiwahisabu ni watu wa shari? Thumma qalu, halafu wanasema wenyewe kwa wenyewe, hawajajibiwa na mtu, lakini wenyewe watasema attakhadhnahum sikhriya, yale tuliyowafanyia duniani kwa kile ambacho sisi tulihisabu ni makosa, tulikuwa tunawadhulumu, tunawafanyia sivyo, kumbe wale ndo wako sawa, wamepatia. Amzaghat anhumul absaru, au ni wabaya kweli wamo humu humu, lakini tu kwa sababu ya nyomi wamefichika na macho yetu hatuwaoni. Walikuwa wako sawa, wao wako peponi, au wamo humu ni wabaya kweli, lakini hatuwaoni tu kwa sababu ya wingi wa watu. Yunibuna anfusahum qailin, watakuwa wao wenyewe wanajicheki nafsi zao, wanajisahihisha maneno kwa kusema ajaalna haulai almu'minina fi dunya huz'a wa sukhriya, yale tuliyoyatenda kuwatendea wale waumini tulikuwa tunawafanyia istihzai, kejeli, tuliwakosea, kumbe wako sawa. Am hum maana, au wako pamoja na sisi humu humu mwahala mwa watu waliokosea, finnari, kwenye moto. Walakin la narahum, lakini hatuwaoni tu kwa wingi wa watu. Qala al-Baidawi, mwanachuoni mmoja Baidawi amesema inkarun ala anfusihim, hii ni kauli ya kujisuta wenyewe, wao wenyewe wanajisuta. Watanibun laha filistiskhari, na wanajishtaki au wanajihukumu kuwafanyia watu wema sukhria, wamewadhulumu, wamewakosea, wamewafanyia maskhara minal mu'minin, katika waumini pale duniani. Wenyewe watajisuta kwamba wale wenzetu kumbe waliokuwa wanayafanya ni sawa, walikuwa wanahubiri kumwamini Mungu mmoja, sie tukawakatalia. Walikuwa wanatuhimiza tufanye uadilifu, sie tukagoma, tukasema kiongozi anapaswa kuwa na maamuzi tu. Kumbe wenzetu walikuwa wako sawa. Kwa hiyo hawamo humu, wao ndo wamepatia, wako kwenye kheri. Au walikosea kweli, wamo humu, lakini hatuwaoni. Kaannahum qalu, maneno haya ni kama kwamba makafiri wanasema laisu hahuna finnari, wale watu inawezekana hawamo humu pamoja nasi motoni, wao wamesalimika. Amma lat anhum absaruna fala narahum, au wako mbali kando na uoni wetu, kwa hiyo hatuwaoni, lakini wamo humu humu. Qala taala, Allah mtukufu anasema inna dhalika la haqqun, enyi waumini wasomaji wa maneno haya, haya siyo simulizi za kutunga, wallahi haya ndivyo yatakavyokuwa. Inna dhalika la haqqun, uhasama huu wallahi ndivyo itakavyokuwa, ni kweli. Takhasumu ahli nar, watu wa motoni watakhasimiana wenyewe kwa wenyewe, watashtakiana, watalaumiana, wataapizana, wataombeana adhabu, na watakuwa wanashangaa wale waliowatesa wao ndo walikuwa watu wa kheri, wao watesaji ndo wamekuwa watu wa shari. Inna hadha alladhi akhbarnaka bihi ya Muhammadun, hakika ya taarifa hii tunayokuhabarisha kwayo ewe Muhammad, min aqwali ahli nari, katika kauli watakazozisema watu wa motoni, watakhasumuhum, na kule kuhasimiana kwao jinsi watakavyohasimiana motoni, la huwa alhaqu, wallahi hii ni haki, hivi ndivyo itakavyokuwa. Leo wache watembee kifua mbele, lakini kuna siku watakuja kuiona wenyewe hali watakayokuwa nayo. La huwa alhaqu, taarifa hii unayopewa hapa ni ya kweli. Alladhi la budda an yatakallamu bihi, maneno kama haya tunayokusimulia Hamna jinsi, hakuna namna, lazima watayasema makafiri maneno haya motoni. Fanahnu nukhbiruka, sisi tunakupa habari ewe Muhammad, an takhasumihim, kuhusiana na uhasama wao watakaokuwa nao, fi jahannam, kwenye moto wa jahannam. Leo duniani wana maisha, wako vizuri, lakini kuna siku watakuja kuhasimiana, watapeana maneno makavu makavu, chuki baina yao, kama zile aya za Suratul Ankabut zilizomnukuu Nabii Ibrahim. Watalaaniana wenyewe kwa wenyewe, watagombana wenyewe kwa wenyewe, watashtakiana wenyewe kwa wenyewe. Wa an aqwalihim, na Allah anatusimulia kutokana na maneno yao, wahum fiha, wakati wakiwa humo motoni. Wako motoni, lakini watakuwa wanaongea maneno ya ajabu ajabu kama haya. Qala Razi, mwanachuoni mwingine Fakhru Razi amesema, wa innama, na si vinginevyo, samma Allahu ta'ala tilka alkalimati takhasuman, Allah mwenyewe aliyeleta maneno haya ameyaita kwa lugha ya takhasum, ni ugomvi, utesi. Takhasumu ahli nar, huu ni utesi watakaoteta nao watu wa motoni. Allah kauita takhasuman lianna qaula ruasai, kwa sababu kauli ya viongozi motoni, wakubwa watakavyosema motoni, wanasema la marhaban bihim, hao mnaotuletea wenzetu, raia wetu, la marhaban bihim, hawana makaribisho mazuri. Wa qaulu al-atba'i, na kauli ya wafuasi hao ambao wameambiwa la marhaban bihim, wanasema bal antum la marhaban bikum. Sasa haya ni maneno ya kusutana, wakubwa na wadogo wanasutana. Wakubwa inawezekana wamesema kwa nia njema, la marhaban bihim, hapa hakuna makaribisho ya kuwakaribisha, ni mahala pabaya. Lakini maneno hayo hayo yatawakera watakapoyasikia wale watu wadogo, na wao watatoa mbovu waseme bal antum la marhaban bikum, nyie wenyewe hamna mapokezi mazuri. Sasa hii ndo maana ikaitwa takhasum, ni ugomvi, ni maneno ya kiugomvi ugomvi. Min babil khusuma, ujibishanaji huu wa maneno uko katika mlango wa khusuma, ugomvi. Na mfano wa maneno hayo uko kwenye Suratu Sabai. Suratu Sabai kwenye aya ya 31 mpaka 33, Allah anasema hivi: waqala alladhina kafaru, hapa duniani makafiri wanasema, na kufuru sio kabila wala si eneo fulani la kijiografia. Kufuru ni behavior ya mtu. Hata mimi na wewe tunaweza tukawa makafiri. Kukufuru ni kukataa tu. Kuna Waislamu wengi wanachukia ule Uislamu na wanachukia Qur'ani ambayo ni muongozo wa Allah, wameukufuru ule muongozo. Sasa Allah anasema kwenye aya hii ya 31 Suratu Sabai, waqala alladhina kafaru, hapa duniani makafiri wanasema hivi, lan nu'mina bihadha alqur'ani, hii Qur'ani yenu hatuiamini sisi, msitulazimishe kwenda kwa mujibu wa maagizo ya Qur'ani. Qur'ani ndo nini? Sisi tuna miongozo yetu, wana vyao wenyewe. Kwa hiyo kila mtu anasema hili la Mungu halina nafasi hapa, tuna muongozo wetu. La Mungu ndo kalikufuru, lake kalipaisha, kaliweka juu. Kwa hiyo wana vyao wenyewe wametunga miongozo yao, taratibu zao, sheria zao. Sasa Mungu naye kaleta sheria hizi za Mungu zikafanye kazi wapi? Lakini hata wale walio Waislamu hizo za Mungu wanazichukia, wanazipinga kwa kauli kama hii anayosema Allah. Wanasema iwe kwa maneno au vitendo vinaonyesha. Na tunaambiwa katika falsafa ya Kiislamu kwamba lugha ya maneno, lugha ya vitendo Ina nguvu zaidi kuliko lugha ya maneno. Lisanul hali aqwa wa afsahu min lisani almaqali. Lugha ya vitendo ina nguvu zaidi na ni lugha fasaha zaidi kuliko lugha ya maneno. Maneno anasema mimi Muislamu, mimi Muislamu mwenzio, nimeanza kusali kabla hujazaliwa, niko hivi na hivi, maneno anasema, lakini kwenye implementation ana zero au minus. Hataki, hapendi. Sasa kitendo chake kinaonyesha hataki. Acha yale maneno mazuri yanayojisifia. Kwa hiyo wanaomkufuru Mungu, wanaokataa mpango wa Mungu hapa duniani, wanasema kwa maneno na vitendo vyao vinaonyesha, lan nu'mina bihadha alqur'ani, hii Qur'ani hatuiamini, wala billadhi baina yadayhi, wala hatuamini maneno ya vitabu vilivyokuja kabla ya Qur'ani. Kwa hiyo hapa sisi kama tunavyoambiwa sisi, hakuna dini. Nchi yetu haina dini, haitoendeshwa kwa mujibu wa Taurati wala kwa mujibu wa Injili wala kwa mujibu wa Qur'ani wala kwa mujibu wa Zaburi. Kuna utaratibu wetu wenyewe ambao utatujumuisha sote, tusibaguane, tuwe wamoja, tupendane kwa utaratibu huo. Kwa hiyo wenye jambo lao ndo wanasema hivi kwa maneno na vitendo, lan nu'mina bihadha alqur'ani, katu. Harufu lam maana yake inakataa kuanzia sasa na ever, muda wote ujao. Sasa Allah anasema haya ni maneno yao wanayoyasema hapa, lan nu'mina bihadha alqur'ani wala billadhi baina yadayhi, hii Qur'ani kamwe hatuiamini wala hatutoamini maneno ya kitabu chochote kilichokuja kabla yake Qur'ani. Lakini Allah anasema walau tara, lau ingelikuwa unaweza sasa kuona mambo ya akhera. Sasa hivi huwezi kuyaona, lakini lau ingelikuwa unaweza kuona kama hayo anayoyasimulia Allah jinsi yatakavyojiri. Lau ungelikuwa unaweza kuona, izi dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, siku ambayo madhalim watakapokuwa wamesimamishwa mbele ya Mola wao kwenye uwanja wa hukumu, hawajaingia motoni. Wamesimamishwa madhalim waliouacha mpango mwongozo wa Mola wao, mbele ya Mola wao wamesimamishwa. Yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawla, wanatupiana maneno. Madhalim wamesimamishwa kwa ajili ya hukumu, wanatupiana maneno kati ya waliotunga miongozo na wakaisimamia na wale waliosimamiwa na wakapewa miongozo, wanarejesheana maneno mbele ya Allah. Yaqulu alladhina studaifu lilladhina istakbaru, walioongozwa watawaambia wale viongozi wao. Yaqulu alladhina studaifu, hawa ni raia wafuasi, ndo studaifu. Watasema raia wale waongozwaji, lilladhina stakbaru, kuwaambia wakubwa wao, laula antum lakunna mu'minin, kama si nyie vichwa maji, sisi tungekuwa waumini. Habari za mambo haya tuliambiwa, sie yote tulisimliwa haya na tulikuwa tunakubali kuyafuata, lakini kwa kuheshimu miongozo yenu, mikakati yenu, usifanye dini bwana wakati uko kwenye ajira yetu, mambo ya msikitini kafanye huko huko msikitini. Kama unapotaka hayo, acha kazi. Unafokewa mpaka usema na kazi yangu nanga zinapaa, wakinifukuza kazi hawa mimi nitaishije? Unaona bwana, basi unatii. Habari ya dini tukikuita hapa shura msikiti, bwana nyie nendeni tu ustadhi, fanyeni tu, tuko pamoja. Lakini kumbe mwenyewe walahum a'malu min duni dhalika hum laha amilun, wenyewe wana amali zao nyingine kinyume na hizi za dini huwa wanafanya. Siku hiyo ndo wanakuja kufokeana. Walioongozwa watasema kuwaambia viongozi wao, laula antum, kama sio nyinyi, lakunna mu'minin, sisi tulikuwa ni tuwe waumini safi, sisi tungekuwa waumini safi sisi.
lakini wamekosa sharti ya imani. Qala alladhina istakbaru, wakubwa nao watakaposikia kauli hizo wanalaumiwa, hawatokubali na wao hawatoridhia, na wao itabidi waseme. Qala alladhina istakbaru, watasema wakubwa, lilladhina stud'ifu, kuwaambia wale waliokuwa wanawaongoza, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, kwani sisi ndo tuliokuzuilieni na muongozo wa Mola wenu ulipokujieni? Tulikukatazeni sisi habari ya dini? Sisi tulikwambieni msimwamini Mungu wenu? Tulikukatazeni kufanya ibada? Sisi tulisema hivyo? Unaona, ndio maana Allah akaitaje takhasumu ahli nari, kutakuwa na uhasama, maneno ya kuhasimiana baina ya wakubwa na wadogo, walioongoza na walioongozwa. Walioongozwa raia watasema, kama si nyinyi tusingepotoka, miongozo yenu kumbe haikuwa sahihi, mmetupeleka pabaya. Wakubwa nao watajitetea, waseme, ala, utasemaje tumekupoteza sisi? Anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, kwani sisi ndio tuliokuwekeeni kiziwizi na muongozo wa Mola wenu baada ya kukujieni? Tulikwambieni mkufuru sie? Tulikukatazeni ibada sie? Sisi tulikuwa tuna mambo yetu, mmetufata tu wenyewe. Mnaiona hiyo mechi itakavyokuwa. Bal kuntum mujrimin, toka hapo nyewe wenyewe mlikuwa ni watu wa kufanya makosa. Yale makosa mlikuwa mnayapenda wenyewe, hatuja kulazimisheni sisi kufanya. Anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, kwani sisi ndo tulokuzuilieni na uongofu wa Mola wenu baada ya kukujieni. Bal kuntum mujrimin, lakini nyewe wenyewe mlikuwa ni watu wa jarima, mnapenda kufanya yale makosa ya dini yenu, sio sisi. Hawatukubali watu wadogo, raia. Waqala alladhina stud'ifu, raia watang'ang'ania hoja yao, waseme lilladhina istakbaru, kuwaambia wakubwa wao, bal makru llaili wan nahari, si ndo nyie mlokuwa mnafanya vitimbi usiku na mchana, mnatupangia majukumu mkatutwika sisi tuyaendee kiutekelezaji, kumbe yote yalikuwa ni makosa. Makru llaili wan nahari, mlikuwa mnafanya vitimbi vya usiku na mchana. Idh ta'murunana an nakfura billahi, mlikuwa mnatupa amri ambazo utekelezwaji wake tunamkufuru Mungu, si ndo nyie? Unatwikwa tu majukumu, simamia hilo, hakikisha unafanya hili liwe hivi, hakikisha isiwe hivi. Unapewa majukumu na unapata good certificate of competence, unasifiwa, fulani kafanya vizuri, wanakupa tano. Lakini ukishaacha majukumu yao, hata ukiumwa hawaji kukuuliza hali kitandani. Biashara inaisha pale ukishamaliza majukumu yao tu. Siku hiyo ndo mnaenda kukumbuka, wanaambia bal taamuruna bal makru laili wan nahari, mlikuwa mnafanya vitimbi vya usiku na mchana, mnatupangia majukumu mabaya mazito. Idh taamuruna an nakfura billahi, mlikuwa mnatuamrisha amri za kumkufuru Mungu. Maagizo yenu yalikuwa yanapingana moja kwa moja na maagizo ya Allah. Wanaj'ala lahu andada, na mlikuwa mnatupa majukumu ambayo yanalazimisha taswira yake kwamba Mungu anawenziwe. Ya Mungu yapo tumeyaacha, tumeyatekeleza ya Mungu mwingine. Kama watoaji amri wako wawili, watatu au zaidi, mmetufanya tuwe na amali ya ushirikina, tukatekeleza maagizo ya mabwana wengi, wakati Mungu wa kuabudiwa duniani tuliambiwa mmoja tu. Ndio maana wanasema tungekuwa kama si nyie tungekuwa waumini. Tulihubiriwa habari ya Mungu mmoja, la ilaha illallah, tulikuwa tunaambiwa kila wakati. Nyinyi mmetengeneza mazingira ya kwamba tuende tofauti na la ilaha illallah, nyie wakubwa. Bal makru laili wan nahar, lakini mmetufanyia vitimbi vya usiku na mchana. Idh ta'muruna, na mlipokuwa mnatuamrisha mnatupa maagizo yenu, an nakfura billahi, tumkufuru Allah, Wanaj'ala lahu andada, na tumjalie Allah kama ana wenziwe. Tulikuwa tuna mabwana wengi tunaoabudia. Wa asaru nadamata lamma ra'au al'adhab, kwa ujumla wote wakubwa na wadogo kwenye nafsi zao watakuwa wanajuta. Asaru watafanya ni siri, yani siri ya kila mtu moyoni mwake. Kila mtu moyoni mwake atakuwa anajuta, kama Allah alivyosema, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Leo wana enjoy life, lakini wallahi kuna siku makafiri wote watajuta lau kama na wao wangelisilimu. Watatamani lau na mimi ningelishika njia ya Uislamu nisingefikwa na maafa haya, nimeharibu, nimechemsha. Kila kafiri atajuta. Wa asarru nadamata lamma raau aladhab, wote katika nafsi zao watakuwa wameficha majuto watakapoiona adhabu ya Allah. Waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru, na tutawawekea makongwa shingoni mwa makafiri, rings humu shingoni, na mikononi kapigwa pingu, na miguuni pia ana pingu, na zimeunganishwa rings ya shingoni na pingu za mikononi na pingu za miguuni kwa minyororo, anapelekwa motoni. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, kwani unafikiri wanaokufuru leo wakafanya watakavyo hawafanyi itakiwavyo, unafikiri watalipwa zaidi ya kile walichokifanya? Kila anayelipwa akhera analipwa kwa mujibu wa alichofanya, itikadi yake na matendo yake mpaka alipoondoka duniani vimehesabiwa. Atakuja kuonyeshwa, nimekuweka miaka 80 duniani, lakini ulichokifanya ni hiki na malipo yako haya. Hadhulumiwi yoyote, hata kafiri hadhulumiwi, haongezewi majukumu au makosa ambayo hakuyafanya, wala kama kuna mema alifanya hayatopotezwa. Ataambiwa tu ulifanya mema kadhaa, lakini yamezidiwa mema yako na maovu uliyoyafanya kwa muda mrefu. Sasa madam mema yako ni machache, maovu ni mengi, utastahiki punishment, unaenda zako katika adhabu. Hiyo ndo hali. Qalu, wanasema watu wa motoni, rabbana man qaddama lana hadha, Mola wetu, yoyote aliyetutangulizia mazingira ya kukaa kwenye adhabu kama hivi, fazidhu adhaban dhifan fi nnari, mzidishie adhabu maradufu motoni. Rabbana, e Mola wetu, haulai adalluna, wanasema watu wadogo hao, hawa ndio waliotupoteza. Faatihim adhaban dhifan fi nnari, wape adhabu mara mbili kuliko utakayotupa sisi motoni. Waqalu, na watasema watu wa motoni, ma lana la nara rijalan, wakubwa hao motoni watasema ma lana la nara rijalan, kwa nini hatuwaoni wale watu? Kunna naudduhum min al-ashrari, tuliokuwa tukawahesabu ni watu wabaya, watu washari, mbona hatuwaoni kwenye adhabu humu? Attakhadhnahum sikhriya, yale tuliyowafanyia ina maana tuliwadhulumu, tuliwakosea, tuliwafanyia istihzai, kumbe wenzetu wako kwenye haki. Amzaghat anhumul absar, au ni wakosefu kweli wa muhumuhumu, lakini tu macho yetu hayawaoni. Hawamo humo, wako kwengine, wako firdausil a'la. Inna dhalika la haqqun takhasumu ahli nar, wallahi hayo ni haki ewe mu'min, huo ni mzozo utakaokuwa unaonekanwa na watu wa motoni, wakubwa na wadogo, wafuasi na waliofuatwa. Aya ifuatayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul innama ana mundhirun, sema ewe Muhammad, qul, sema, fikisha na huu ujumbe kwa watu. Atakayeuelewa ni kwa faida yake, atakaoupuuza hasara yake mwenyewe, ndio atakuja kumkuta hayo yanayokuta watu waliopuuza. Qul, sema ewe Mtume, innama ana mundhirun, Mimi ninayoyafikisha kwenu ndo jukumu langu la msingi. Nimetumwa mimi mfikishaji tu, muonyaji tu, ni mfikishaji wa ujumbe. Kwa hiyo niliyoagizwa ni kufikishieni ndo hayo. Kukubali na kutokukubali ni ridhaa ya mtu mwenyewe. Ukiamua uyatupilie mbali, it's a matter of your own choice. Uko huru kuamua utakacho. Qul innama ana mundhirun, sema ewe Mtume, mimi ni muonyaji tu na kutahadharisheni tu. Wama min ilahin, na mnapaswa muelewe kwamba hapa duniani hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki illa Allahul wahidul qahhar, isipokuwa Allah mmoja ambaye kila kilichopo ulimwenguni amekidhibiti yeye, kakitenza nguvu. Hapa hakuna mwenye mamlaka ya kuamua kupanga zaidi ya Allah. Ni ujumbe tu na kufikishieni. Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, Allah ni Mola mlezi, msimamizi na muendeshaji wa vitu vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyopo ardhini na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, vyote ni milki ya Mola mmoja. Ndo ujumbe nilioambiwa nikufikishieni. Tena bwana huyo Al-Azizul Ghaffar ana nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa, na ni mwenye kusamehe sana kwa wale wanaokubali kujirekebisha wakarudi kwake. Al-Azizu Al-Ghalibu alladhi la yughlab, ana nguvu ambaye hakuna wa kumshinda, hakuna anayemshinda Allah. Hawezi kufanyiwa mapinduzi hapa, atabaki yeye ni mshindi tu. Lakini Al-Ghaffar katika sifa zake, Allah ni mwenye kusamehe sana. Ukijisikia huyawezi, basi njia ipo, kabla hujafa wewe patana naye tu Mola wako, atakusamehe ukorofi wote ulioufanya. Qul innama ana mundhirun, hadha shuruun fi bayani muhimmati rasuli sallallahu alayhi wasallam. Aya hii tunafahamishwa jukumu pekee alilopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyosoma katika sura za juzuu ya Amma, fadhakir innama anta mudhakirun lasta alaihim bimusaitir. Kaambiwa kumbusha, haya tunayokutuma yafikishe kwa watu. Jukumu lako pekee ni kuwafikishia watu ulichotumwa kuwafikishia. Lasta alaihim bimusaitirin, wewe hujapelekwa kwa watu uwe mlazimishaji. Haingizwi mtu kwenye dini kwa silaha. Ukitaka usitake utasilimu hapa. Fikisha ujumbe, jenga hoja, toa dalili za kwamba sisi tumeumbwa na muumbaji wetu yupo, aliyetuumba yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, anataka hili na hili na hili, hataki hili na hili na hili. Ujumbe ukishafika basi, huwezi kumlazimisha mtu kukubali. Kila mtu na ridhaa yake mwenyewe. Usizini, anasema siwezi kuacha, na wewe kweli kumwachisha huwezi, basi mwache tu mwenyewe afanye hobi yake, matokeo atayaona mwenyewe, lakini mfahamishe ubaya wa hilo jambo. Kufikisha ni kitu kimoja, lakini kumbadilisha uliyemfikishia ni jambo la pili ambalo haliko kwenye mamlaka yoyote. Pia kaambiwa Mtume, fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha watu kwa namna nzuri, lugha njema, mbinu bora ambayo utahisi manufaa yatapatikana. Hiyo ni teaching method kafundishwa Mtume. Asiwe mtu wa kufokafoka, mwenye maneno mabaya machafu, atumie lugha nzuri, awe na mbinu za ushawishi, azimiliki nyoyo za watu. Mpe mtu umuingizie moyoni afahamu hivi, alafu umwachie kama alivyo mwenyewe na maamuzi yake. Kwa hiyo tunaambiwa jukumu pekee la mtume ni kufikisha tu alichotumwa, akifikishe kwa watu. Wa fi ithbati alwahdaniya, na katika kuthibitisha kuwa Mungu ni mmoja, ndo jukumu alilopewa. Awaambie watu wasiwe na miungu mingi, Mungu aliyetumiliki ni mmoja tu. Walmaadi, jengine kaambiwa atuthibitishie tunakaa duniani kwa muda, lakini kuna siku ya kurejea kwa aliyetuleta. Hili ni katika mambo ya kila mtu aamini, Leo nipo duniani, lakini duniani ninaondoka. Kuondoka duniani sio mwisho wa safari, kuna mambo yatafuata huko mbele. Utarudi kwa Mola wako aliyekuandaa akakuleta hapa, unatakiwa ujitayarishe. Haya yote ni mambo ya kufikishiwa watu. Tena kujitayarisha kwa mtu na kuto kujitayarisha, hili ni jukumu lake mwenyewe muhusika. Anayefanya juhudi ya kutengeneza mambo ya kumsaidia akhira ni kwa faida yake mwenyewe. Anayeona ni upuuzi, hakuna maana yote, ataenda na mambo yake, wala huwezi kumlazimisha. Waljazai, pia anaambiwa Mtume awaambie watu, leo mnayoyafanya yote hapa, mazuri yake na mabaya, kuna siku mnalipwa, iko siku ya malipo. Ai, maana yake qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lihaulai lmushrikin, waambie hawa watu washirikina, watu wako, innama ana rasulun min rabbil alamin, kwa hakika mimi ni mjumbe tu, nimetumwa na Mola wa walimwengu. Undhirukum wa ukhawifukum, ninakutahadharisheni na ninakuogopesheni, min adhabihi, kutokana na adhabu zake huyo aliyenituma. Illam tu'minu, kama hamkuamini haya ninayowaambia, mtakuwa mnajiaridhia nafsi zenu wenyewe kwenye adhabu. Salama yenu mukubali hichi ninachowaambia na muwajibike kukifanyia kazi. Walastu bisahirin, mimi sio mchawi, wala shairin, wala mimi sio mshairi, wala kahinin, wala mie sio kuhani. Mimi ni mjumbe, kuna ujumbe nimetumwa nikusomeeni, nikufikishieni. Kuukubali na kutokuukubali ni ridhaa zenu wenyewe, siwezi kuwalazimisha. Lakini mie si mchawi kama mnavyonisingizia, wala si kuhani kama mnavyonisingizia, wala sio mshairi kama mnavyosema kwamba mimi ni msoma mashairi. Wanaita Qur'ani ni ushairi kwa sababu aya zake zinamalizia kwa aina fulani ya umaliziaji unaofanana. Wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa, anasema mashairi huyu. Unaona, kaf haya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria iznada rabbahu nidaan khafiya, mpaka mwisho wa sura. Yani wakamwambia anasoma mashairi, kejeli tu. Badala ya kuzingatia ujumbe mzito wanaofikishiwa, wamekaa katika maisha walioishi wanafanya kejeli tu, sukhria. Ndio hiyo sukhria. Alafu waje mtafute Muhammad yuko wapi motoni? Aseme mbona hatumuoni yule aliyetusumbua? Attakhadhnahum sikhriya am zaghat anhumul absaru. Utampata wapi Muhammad motoni? Na waliomfuata Muhammad uwatafute motoni, utawakutaje motoni? Motoni utawakuta waliompuuza, ukiwemo na wewe mwenyewe kama ulikuwa mpuuzi, si ndio huko huko utawakuta waliopuuza ujumbe. Kwa ndio ambiwa mimi ni mfikishaji tu, kazi yangu kuwatahadharisha na mambo magumu yanayotukabili huko mbele. Wama min ilahin illa Allahu alwahidul qahhar, na katika niliyowajibishwa kukufikishieni muelewe, hapa duniani hakuna mola anayestahiki kuabudiwa ila Allah mmoja mwenye nguvu. Acheni vyote mnavyoabudia, mumwabudie anayestahiki kuabudiwa, ni Mola aliyeumba. Walaisa lakum rabbun, nyinyi hamna mola mwingine mlezi, wala maabudun, wala hamna wa kumwabudia illa alwahidul ahad, isipokuwa ni Allah mmoja peke yake ndo anastahiki kuabudiwa. Mkilikubali kwa faida yenu na mkilikataa hasara mtaiona wenyewe. Allah huyu mmoja anayeabudiwa, alghalibu ala khalqihi, vitu vyote ulimwenguni yeye ndo kaviumba, kwa hiyo anaviweza alivyoviumba. Hakuna kilichoumbwa kikamzidi muumba nguvu. Alqahir likulli shay'in, ni mtenza nguvu kwa kila kitu. Hata mnaowaona ni wenye nguvu katika viumbe wa Allah hawana uwezo wa kumshinda muumbaji. Wako viumbe wenye nguvu, lakini nguvu zao hawezi kuzitumia wakamshinda muumbaji. Huyo aliyeumba anayestahiki kuabudiwa, rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, ni Mola mlezi, anavisimamia, anaviadilisha, anavitunza, anaviendeleza, Alivyoviumba vyote mbinguni na ardhini na baina ya mbingu na ardhi. Ni kazi yake, kafanya mwenyewe, mwenyewe ndo ana maintain na hatoshindwa kufanya hivyo. Rabbu samawati wal ardi, ni Mola mlezi, anavisimamia vya mbinguni na vya ardhini, wama bainahuma, na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Alkhaliqu jamii ma fil kauni, Allah ndiye muumba wa vitu vyote vilivyopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Min alkhalaiqi wal ajaibi, katika viumbe mbalimbali na mambo tunayoona sisi ni maajabu. Walmutasarrif, na Allah ndiye anayefanya tasarruf, ndo muendeshaji, fiha, kwenye maeneo yake ya ulimwengu, mbinguni na ardhini. Bil ijadi wal i'dam, anafanya majukumu Allah ya kuleta viumbe wapya na kuwaondoa anaotaka kuwaondoa. Kila siku anafanya hivyo, wengine wanakufa, wengine wanaumbwa. Tena Mola huyo Al-Azizul Ghaffar ni mwenye nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa, na anasamehe wanaomkosea wakijirekebisha na kurudi kwake. Alghalibu ala amrihi, Alazizu bimaana alghalibu ala amrihi, analolitaka Allah lazima liwe, anashinda kwenye maamuzi yake. Alladhi, Allah ndiye ambaye la yughlabu, hashindwi, hakuna atayeweza kumshinda Allah. Almubalighu fil maghfirati liman shaa min alibad, Allah ni msamehevu sana kwa anayetaka kusamehewa katika waja wake. Kosea aina yoyote ya kosa utakalokosea, usikate tamaa, linasameheka madamu uko hai, ila ukifa ukenda nalo lazima litakutia hatiani. Hakuna aina ya dhambi anayofanya mtu halafu akaamua seriously kutubu asisamehewe madamu yu hai. Kwa hiyo Allah ni sifa yake Al-Ghaffar. Qala Razi, amesema Fakhru Razi, lamma dhakara annahu Al-Qahhar, Allah alipojitaja kwamba yeye ni Qahhar, Al-Azizul Qahhar, Al-Wahidul Qahhar, alipojiita kwamba yeye Qahhar, wa hadha mush'irun bitarhibi wa takhwifi, jina hili anayelitamka na anayelifahamu linatibua hisia za woga na hofu. Qahhar maana yeye ni mtenza nguvu, analolitaka lazima anafanya bila ya kukwazwa. Inatisha. Baada ya kutisha kwa kutumia jina hilo linalotisha, ardafahu bima yadullu ala rajai wa targhibi, akatumia jina jingine ambalo linaashiria mtu kumpa moyo na matumaini na kumraghibisha, hakuna lisilosameheka katika makosa. Akajiita Ghaffar, Qahhar, Ghaffar. Ana nguvu ya kufanya atakalo na hakuna atakayemshinda. Lakini mbona anasamehe kwa anayetaka kusamehewa? Qur'ani ndivyo ilivyo hivyo, inakusanya mambo mawili mawili, baina targhib na tarhib. Anahofisha na anaweka matumaini. Wa dhakara thalatha sifatin, Allah ametaja sifa tatu, dalatin ala rahma, zinazoonyesha kwamba yeye ni mwenye rehema, mwingi wa rehema. Sifa tatu. Walfadli walkarami, kataja sifa tatu zinazoonyesha kwamba yeye ni mwenye rehema, yeye ni mwingi wa fadhila, halafu ni mkarimu. Wahia, na sifa zenyewe ni hizi: Arrabu, kwanza yeye ni mlezi. Mlezi huwa habagui, huwa anasimamia mahitaji ya anayemlea, si ndo ndivyo? Yeye ni Rabbu, mlezi. Sote sisi ni marbubu, tunalelewa. Sasa hafanyi ubaguzi Allah katika malezi. Ndio maana hata kafiri linakula, kafiri linakuwa tajiri, nalo linachuma, linakuwa na afya, wala haliumwi, wakati linaudhi kila siku. Lakini Allah kwa sababu ni mlezi, bado anampembejea, anaambia akitubu anamsamehe. Siku yoyote akiamua kufanya utaratibu utakiwao, anasamehewa. Ni jina linalompa mtu matumaini. Mola wetu ni mlezi, na wanaolelewa lazima watakuwa wana misbehave sometimes, lakini Rabu mlezi anajua mazingira ya wanaolelewa, anachukulia mambo mengine.
Jina jingine akatumia Allah Al-Aziz, pia kwa upande mwingine positively ni jina linaloleta matumaini, ana nguvu. Kwa hiyo wewe ukijisikia unadhulumiwa, yuko Aziz, ukikimbilia kwake, izza alionayo anaweza akakupatia nafuu. Jengine katumia Al-Ghaffar, ni mwenye kusamehe sana. Kosea kadiri utakavyokosea, siku yote ukiamua kupatana naye hajafunga mlango, tubu tu makosa yako, achana nayo, umwambie nimekoma Mola wangu, sikuwezi, nimekukosea, naomba unisamehe. Akijiridhisha umekoma kweli, wallahi anakusamehe. Ndo Allah sifa zake alivyo hivyo. Fakaunuhu rabban, kuwa kwake Allah ni mlezi, mushairun bitarbiyati wal ihsan, kuna tufahamisha kwamba yeye anasimamia majukumu ya aina zote za ulezi na anawatendea ihsani anaowalea Allah. Wa kaunuhu azizan, na jina lake linaloashiria kuwa yeye ni aziz, ana nguvu, mushairun bi annahu qadirun ala kulli shay, inaonyesha kwamba yeye Allah ana uwezo wa kila kitu. Usije ukafika pahala ukakata tamaa ukasema sasa inakuwaje hali hii, mimi ninatoka vipi? Kimbilia kwa Azizi, hakuna linalomshinda, atakusaidia all over the sudden, mara moja. Ni jina pia linampa mtu matumaini. Wewe unayemtegemea ana nguvu ya kufanya lolote bila kukwazwa, kwa nini ufeli kwenye mambo yako? Ina maana mahusiano yako na yeye yako mbali. Tengeneza tu mahusiano mazuri na yeye, tumia tu sifa zake hizo, utanufaika nazo. Wala yujizuhu shay'un, na huyo Azizi hashindwi na kitu chochote. Kwa hiyo yoyote mwenye shida, aliyekwazwa, aliyetanzika na mambo, akikimbilia kwa Azizi mambo yake yanaweza yakatatuka. Wa kaunuhu ghaffaran, na kuwa kwake Allah ni mwenye kusamehe, mushairun bitarghibi wa annahu yurja fadluhu wa thawabuhu. Hili linatufahamisha jinsi anavyojipendekeza kwetu, anaraghibisha kwetu mambo ya kwamba yeye Allah ndiye anayetarajiwa kwa kila jambo. Fadhila zake tunazitaraji, thawabu zake tunazitaraji. Falau baqiya al-insanu ala al-kufri 70 sanatan, binadamu hata kama atadumu na kubaki kwenye ukafiri kwa muda wa miaka 70, na pengine umri wake ni miaka 80 tu, au hiyo hiyo 70, kakaa kwenye ukafiri miaka 70, masaa machache kabla ya kufa akarudi kwa Mola wake, anasamehewa, anasamehewa. Falau baqiya al-insanu ala al-kufri 70 sanatan, kafiri akibaki kwenye ukafiri miaka 70, thumma taba, halafu akaamua kutubu, fa inna Allaha subhanahu yaghfiru lahu, Allah aliyetakasika anaweza akamsamehe mja wake huyo, anamsamehe mja wake huyo birahmatihi, kwa rehema zake alizonazo, jamia dhunubuhu, anamsamehe madhambi yake yote. Miaka 70 kafanya makosa, lakini akitubu toba ya kweli Allah humsamehe dhambi zake zote. Wayamhu ismahu, na Allah hulifuta jina lake mkoseaji huyo, min diwani almudhnibin, kwenye orodha ya waliofanya makosa au madhambi. Linafutwa jina lake kwenye sijin, anawekwa kwenye iliyin. Huyu alikuwa huku, sasa karejesha kadi, kawa ni mwanachama wa huku. Allah anafanya hivyo kila siku kwa wanaokubali kujirekebisha. Wayuwasiluhu ila darajati al-abrari, miaka 70 kakosea, lakini baada ya kujua kuwa anakosea akarudi, Allah anamfanyia marekebisho yote, anamuweka katika daraja ya watu wema kwa toba yake tu. Kwa leo inshallah tuweke kwenye aya hiyo, ila kama dasturi narudia mara moja tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qalu, wanasema makafiri motoni huko, Rabbana man qaddama lana hadha, ewe Mola wetu aliyetufikisha hapa, fazidhu adhaban dhifa, mzidishie adhabu maradufu, finnari, motoni. Waqalu, na wanasema, Makafiri motoni wakubwa watasema, malana la nara rijalan, kwa nini hatuwaoni wale watu kunna nauduhum min al-ashrari, ambao duniani tulikuwa tunawahesabu ni watu wabaya. Attakhadhnahum sikhriya, ina maana tulikuwa tunawadhulumu vile tulivyowafanyia, kumbe sio wabaya, ni wema. Amzaghat anhumul absar, au ni wabaya wa muhumu, lakini macho yetu tu hayawaoni. Masuala watajiuliza, alafu watajijibu wenyewe. Inna dhalika la haqun, haya wallahi ni kweli. Takhasumu ahli nar, kuzozana kwa watu wa motoni, hivi ndivyo itakavyokuwa. Qul innama ana mundhirun, sema ewe Mtume, waambie watu, mimi ni mkhofishaji tu, mimi ni muonyaji tu. Wama min ilahin illa Allahu, na muelewe kwamba hapa ulimwenguni hapana mola wa kuabudiwa na viumbe wake ila Allah alwahidul qahhar, mola ambaye ni mmoja aliyekitenza nguvu kila kitu katika ulimwengu. Rabbu samawati wal ardi, Allah ni mola mlezi wa mbinguni na ardhini, ni mola mlezi wa viumbe wa mbinguni na viumbe wa ardhini. Wama bainahuma, na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, vyote ana maintain yeye. Al-Azizul Ghaffar, Allah ni mwenye nguvu lakini anasamehe sana. Hakuna kosa analokosewa mkoseaji akaamua kutubu, ila Allah humsamehe. Tushindwe wenyewe tu, lakini fursa ya kwenda peponi mtu iko nje nje wakati wowote ukiitaka. Ushakosea sana miaka mingi, amua tu upatane na Mola wako urudi vizuri. Ila ukenda na makosa yako lazima utapanda mahakamani, na yakikutia hatiani hutoki. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.